Wanapenda kuchunguza mambo ya watu, lakini anayefanya kazi kila siku anawaza akilala, kazi yangu kesho itakuwa namna gani? Lakini wale masikini ndio wanapenda unabii. Bwana Yesu atukuzwe. Tule tumama tumekaa kwa plot tufanyange kazi tule. Ukipita tunakuchunguza, ukiingia tunakuchunguza, tunachunguza, tunapenda unabii na ndio maana hatufanikiwangi. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ukipenda neno utadumu ndani ya nini? Ya neno. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukipenda neno utashinda, maana shetani tutamshinda kwa nini?
Kwa neno.
Tukonfirm andiko moja, tuone umuhimu wa neno. Luka, kitabu cha Luka 4 kuanzia penye msomaji kwa haraka haraka. Luka 4.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akapandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu.
Achia hapo. Mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba wale watu wanayefaulu vita ni watu ambao wanaishi kwa neno. Lakini wale wanaishi kwa unabii hakuna siku. Kwanza wale watu unaona ile kanisa wanafunga vitambaa huko. Utafikia ndio mbinguni. Hao ndio wanapenda unabii, wanatupa vihoho, wanatupa uso, ndio wachawi wa kwanza na mwisho. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini si wote. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko imesema ya kwamba ikiwa limezuka neno ngumu kukupita wewe kati ya damu na damu, kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo. Yaani hakuna amani kwa nyumba yako. Umeangalia, umetafuta amani, hakuna amani. Uendee kuhani, umuulize kuhani, kuhani, kwa nyumba yangu hakuna amani. Naye kuhani ataweka, niliwafundisha juzi ilikuwa nini? Diagonal, si ndio?
Yeah.
Ama demands ama kabiro. Atakuweka kabiro, akufanyie scanning. Alafu kisha ataangalia kule nyuma kizazi cha kwanza. Aanze kuweka, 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 afuatilie scanning, apate ilianzia kwa babu yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Atafuatilia maisha ya mama yako. Hata kama si nabii, atakwambia kwamba mama yako aliishi namna gani, alikuwa na amani kwa ndoa. Mwambie Yesu. Na nyanya yako kulikuwa hivi na nani? Aweke skani, ajue okay, hii shida ilianzia kwa nyanya. Baadaye akishajua jina la nyanya yako, ataanza kuvunja ile damu, kuharibu ile maagano ya nini? Ya hiyo damu. Amfukuze hiyo roho ya nyanya yako, amtoe nyanya yako kwako, alafu kisha kunenee, pokea amani, enda uishi kwa amani.
Amen.
Lakini watu wataki hiyo. Pastor nionee. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akisha kuona atakupeleka wapi? Si unabaki na mashida yako hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alafu kisha kuhani akuweke katika maombi ya kuvunja na kuharibu mpaka siku utafundishwa uelewe kuvunja misingi ni nini. Ndio muende katika madhabahu mvunje nini? Misingi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini watu wanataka kubarikiwa kwa haraka. But mtu ambaye Mungu haezi kubariki kulingana na akili zako, anabariki kulingana na wakati wake. Mungu hawezi kupa baraka leo na anajua bado una tabia mbaya, lazima kwanza uchongwe ndio Mungu akuaminie uaminifu kwa ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima kwanza ukae katika neno. Neno likuchonge. Likishakuchonga, kwani hakuja kuwekea mkono, mwanangu, nenda ubarikiwe. Ameshapanda mbegu nzuri ya amani. Maana ule roho ya nyanya yako, ile damu ishakutoka. Umewekwa mbali na damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa unakaa katika damu ya Kristo. Damu ya Kristo inanenwa tu, pokea neema, pokea baraka. Go ukabarikiwe. Na unaenda unabarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini imekuwa vigumu watu kubarikiwa? Wewe unabishana, fulani ananipiga vita, fulani hapana. Uko na roho ya rejection. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe lazima kwanza uchongwe. Ukiona huyu anakupiga vita, huyu anakupiga vita, huyu vita, wacha mtu wa pili anakupiga vita, kaa chini ujiulize swali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona huyu amekukataa, huyu amekukataa, ndoa ya kwanza imekataa, ndoa ya pili imekataa, wacha kulaumu wanaume.
Kaa chini ujiulize, shida iko wapi?
Amen.